Haleluya. Yesu ni Kristo. Kila jambo Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama mbele yenu siku ya leo na katika mkutano huu wa kitaifa, na tuko tunajiandaa kwa ajili ya shamba la Bwana, na ni kwa dakika chache tutaenda kuweka msingi ili tuende kulinena neno la Bwana ambalo litaenda kutusaidia kusema na watu katika shamba la Bwana. Haleluya. Kidogo naomba sauti. Haleluya. Nikeke kidogo tu kama mhubiri, maana iliwekwa kama mwimbaji. Haleluya. Haleluya. Nibebee lo kidogo tu kwenye mixer, tafuta hiyo line nyanyua lo. Fungua ile Biblia yako, kile kitabu cha Injili ya Yohana, ule mlango wa 14 na ule mstari wa 6, na kile ambacho tuko nacho kwa siku ya leo ni ujumbe wa shamba la Bwana. Injili ya Yohana ule mlango wa 14 na ule mstari wa 6. Yohana 14 na ule mstari wa 6. Mwenye Biblia ya Kiswahili naomba.
Yesu akamwambia, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi." Amen.
Hallelujah. And Jesus answered him, telling him that I am the way, truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ni swali ambalo alikuwepo nalo mdadisi mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo alipokuwa akiwaambia, ninaenda kwa Baba niandae makao ili nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kama yasingeli kuwepo hayo makao, ningeliwaambia, nami niendako ninyi mwaijua njia. Haleluya. Naye akaulizwa na mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, uendako hatukujui, nasi twaijuaje njia? Haleluya. Tunaenda katika shamba la Bwana ambalo limegubikwa na wingi wa matatizo, lakini suluhisho la matatizo yao hawalijui. Kwa hiyo ni lipi ambalo ni suluhisho la matatizo yao? Tutambue ya kuwa mwanadamu amefungwa katika matatizo, na unapoenda katika shamba la Bwana siku ya leo, uyafungue macho yako uone matatizo ambayo yameligubika shamba la Bwana. Ukitazama kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 2 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa 7, utayatazama matatizo ambayo yamelifunika shamba ambayo ni matatizo ya zamani. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa. Mlikuwa, that means the past. In the past you were dead because of your sins and transgression. Hapo zamani. Kwa hiyo tatizo la zamani kwa mwanadamu katika shamba la Bwana tunalitazama kama tatizo la dhambi na makosa. Na sisi hapo zamani tulikuwa tumefungwa na matatizo haya ya dhambi ya aina tatu, na tunalielekea shamba la Bwana leo ambalo limefungwa katika tatizo ambayo sisi tulikuwa nayo hapo zamani, matatizo ya dhambi. Efeso ule mlango wa 2 na mstari ule wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa, lakini leo shamba la Bwana tunaloliendea limefungwa na matatizo ya sasa. At this present time, shamba lina matatizo. Ule mlango wa pili na ule mstari wa pili anasema, kwa sababu ya kufuata taratibu ya ulimwengu Wa leo. Ni lipi ambalo ni shida ya tatizo la leo katika shamba la Bwana? Ni mfumo wa ulimwengu huu, tamaduni wa ulimwengu unaotenda kazi siku ya leo limekuwa ni tatizo katika shamba la Bwana. Na lakini ni nini? Kwa kumfuata mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi sasa. Huyu mfalme wa anga ni Ibilisi Shetani. Kwa hiyo tunaona at this present time watu wamefungwa katika utumwa wa Shetani. Yesu ni Kristo. Na pia liko tatizo la mbele baada ya maisha haya. Biblia inasema katika ulimwengu ujao akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu ujao. Ukitazama kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa pili 6-7, unaona analiaddress tatizo la hatima ya mwanadamu ambalo ni tatizo la njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo wanadamu wamefungwa katika tatizo la kesho ambalo ni njia ya kuifikia hatima ya kesho. Kwa hiyo shamba la Bwana tunaliendea ambalo halijui kesho yake, yale matatizo ambayo yako mbele yao wanaweza wakayatatua. Yesu ni Kristo. Kwa hiyo tunalitazama kanisa ambalo limepata suluhisho ya matatizo haya, lakini kama shamba tunaliendea shamba la Bwana ambalo limefungwa katika matatizo ya zamani ambayo ni matatizo ya dhambi ya aina tatu, lakini limefungwa katika matatizo ya sasa ambalo ni ulimwengu huu unavyoenenda na tamaduni zake. Na tatizo la mbele ni namna gani mwanadamu anaweza akaifikia hatima yake ambalo ni tatizo la njia. Yesu ni Kristo. Na tunaenda ni ujumbe wa shamba la Bwana. Tunapoenda katika shamba la Bwana, ambie nini? Wakati ambako tunapeleka ujumbe wa shamba la Bwana, ni lazima tuwaambie watu asili yao, maana wako wasomi huko wanajua mwanadamu is the result of human evolution, ya kuwa ametokea ni mabadiliko. Wamefundishwa fossil Lamarckism na Darwinism, wanajua ya kuwa Mungu hakuumba. Kwa hiyo ni lazima tukawaambie ya kuwa Mungu yeye ni muumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, sio kama historia inavyotuambia sisi ni matokeo ya mabadiliko ya wanyama, nyani, chimpanzee, gorila mpaka hivi tulivyo. Kwa hiyo kama ingekuwepo ni historia hiyo au wanyama wasingeli kuwepo leo. Yesu ni Kristo. Kwa hiyo Mungu aliumba kwa asili na alimuumba mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuumba mwanadamu, na Mungu alipomuumba huyu mwanadamu, Biblia inasema alimuumba mwanadamu huyu kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakutana na swali shamba la Bwana, Mungu ni mweusi, Mungu ni mfupi, Mungu ni mweupe, ni yupi sasa? Kwa sababu wote sisi ni mfano wa Mungu. Tunaona Mwanzo 2:7, Biblia inatuonyesha ya kuwa Mungu akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai, Roho wa Mungu akawa nafsi iliyo hai. Na kwa sababu Yohana anaripoti 4:24, Mungu ni roho, basi tu viumbe wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mfano wa Mungu ni roho wa Mungu ndani ya mtu. Na Mungu alipomuumba mtu katika Mwanzo 1:28 akamfanya kuwa asili ya baraka. Yesu ni Kristo. Asili ya baraka wakati gani? Alipotamkiwa neno, zaeni mkaongezeke, mkamiliki, mkatawale na kutiisha. Kwa hiyo baraka inaingia katika roho ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alitubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hii baraka unamwambia mtu, hii asili ya baraka inapotawala maisha ya mtu inampa nguvu ya kushinda kila falme ambao ni opponent kwenye maisha yake, maana aliye asili ya baraka hapigiki.
Yesu ni Kristo. Unakumbuka mfalme anamwambia nilaanie hawa, maana ukiisha walaani ndipo mimi nitawapiga. Kwa hiyo baraka inapoingia kwenye maisha ya mtu kwa kuliamini neno la Mungu, mtu yule anabadilika kutoka hali ya kupigika anakuwa katika hali ya kupiga na kutawala. Yesu ni Kristo. Na huyu mtu ambaye ni asili ya baraka, Mwanzo 1:31, Biblia inaonyesha mtu huyu ni furaha ya nani? Ya Mungu. Yesu ni Kristo. Mungu akumfurahia nyani, alimfurahia binadamu ambaye ni mfano wake. Na akiwa anakufurahia Mungu, maisha yako yatakuwa ni maisha yenye furaha. Na Mungu kama Baba akamtengenezea mwanadamu eneo la maisha yake ambalo linaitwa nini? Edeni. Yesu ni Kristo. Edeni hii lugha inabeba utoshelevu. Lakini maana ya pili ya hili neno Edeni ni lango ambalo linabeba makutano ya Mungu na mwanadamu, yani Emmanuel. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu alimpa zoni ya maisha yake ambayo ni eneo linalobeba utoshelevu, eneo la kufurahia maisha, lakini ni zoni ambayo inaitwa nini? Emmanuel. Bwana Yesu apewe sifa. Majira ya jua kupunga jioni, Mungu akatembea katika bustani akazungumza na Adamu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu alipomuumba mtu alimuumba mfano wake, alimuumba asili ya baraka, alimuumba mwenye furaha kamili, na alimpa maisha yenye utoshelevu kwenye maisha yake. Lakini namba mbili, mwanadamu alipewa kanuni ya kudumu katika maisha haya mazuri ya asili ya uumbaji. Na hii kanuni ambayo Mungu alimpatia mwanadamu inaitwa